Wanawake Amina Ally Bilali. Marafiki hao wakiwa wamefurahisha team captain.
Yes.
Mambo, hongera sana kwanza kwa kufanikiwa kuchukua kombe kule katika michuano ya COSAFA.
Safi. Asante sana, nashukuru.
Mashindano yalikuwaje kiujumla? Maanake mmefanikiwa kutoa uchampioni.
Kiujumla mashindano yalikuwa magumu kwa upande wetu, lakini sisi tumecheza kwa jitihada, tumecheza kwa kujituma, tumecheza kwa spirit, tumefuata mafunzo ambayo tumepata kwa walimu wetu, yote tumeyatimiza. Hatimaye leo hii tumerudi na kombe.
Ndio, unajisikiaje sasa? Sasa hivi mnatoa back to back, kwa maana katika under 17 mlifanikiwa kuchukua, under 20 mmechukua na sasa hivi ni senior team. Labda mnajisikiaje mnakuwa mnachukua mara kwa mara kombe la COSAFA?
Kwanza kombe zito jamani. Kwanza kwetu imekuwa fahari, siku zinavyozidi kwenda tunazidi kuimarika zaidi. Timu zote ukiangalia under 17, ukiangalia under 20 na sisi senior pia tunajisikia fahari. Siku zinavyozidi kwenda tunaimarika zaidi na tunakuwa timu nzuri. Tanzania imekuwa inapeperusha bendera yake vizuri kabisa.
Hongera kwa kuchukua mchezaji bora wa michuano ya COSAFA. Kwanza unajisikiaje wewe mwenyewe ukiwa captain umetuwakilisha vyema kabisa?
Najisikia happy sana kwa sababu kwa ukanda wa wenzetu kule tunaangalia kuna wachezaji wengi wakiwa professional, wachezaji wengi wana uwezo wa juu, lakini imeibuka mimi kidedea. Nashukuru sana kwa hilo.
Ndio, kuna watu wote labda mawakala ambao mmezungumza zungumza kule, ofa zozote ushapokea?
Hapana, bado.
Cha kuambia sasa Watanzania cha mwisho cha kumalizia.
Kwanza kabisa naishukuru serikali ya Tanzania ikiongozwa na mama yetu kipenzi Mheshimiwa Rais Mama Samia Hassan Suluhu. Amekuwa ametusapoti kuanzia mwanzo wa safari mpaka tunafika. Aliyakuwa yeye hakuwepo, lakini wawakilishi walikuwepo kule. Muda wote tulikuwa tunapata taarifa kwamba mama anatupenda, mama ameamua na sisi hatutamwangusha, na leo hii tumerudi na kombe.
Shukrani sana.
Sawa.